Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa ili hapa ambapo kila siku nakusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Kumbuka leo mpenzi mtazamaji ni siku ya Jumanne, Jumanne ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe mimi katika dawati letu zuri kabisa ili hapa, na nikukumbushe kufuatilia chaneli yako hii hapa. Kama hatujafanya hivyo, basi kuna neno zuri hapo jekundu ambalo limeandikwa fuatilia. Kama limekaa Kiswahili hivyo, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno, unakuwa umesha jiunga na chaneli yako hii hapa, au kama lipo kwa Kiingereza basi unaona limeandikwa subscribe, basi unakuwa tayari ukilibonyeza tu ili hapo neno unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Sasa tusipoteze muda, nianze kuletea hivyo vichwa vya habari, nikianza na gazeti hili hapa, gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia virusi vya ukimwi vyazidi kudhibitiwa Tanzania, wanaoishi navyo sasa wapewa tayari 87% vimesha fubazwa. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia JPM amlilia Chengula amsifu kupinga ushoga. Pia nakwambia Lugola, serikali haichezewi haijaribiwi. Anakwambia bilioni 10 zatumika kuwalipa wakulima wa korosho. Chini kidogo hapa nakwambia mazito ya mrembo anayedaiwa kutendewa unyama na polisi. Pia nakwambia bibi amwaga chozi akisimulia alivyoporwa eneo lenye dhahabu. Pia nakwambia serikali ya amuru mgodi. Umeona? Hilo ni gazeti la Uhuru. Kwa nyuma, ukurasa wake wa nyuma hapa nakwambia serikali hatutanii uchaguzi Yanga. Pia nakwambia Madrid Roma kutumuliana vumbi UEFA. Nakwambia wadhamini wampige chenga Amber Rutty. Hilo ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma na mbele kwa siku ya leo ndo zinasema hivyo. Tuende moja kwa moja katika gazeti jingine hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia ufisadi Tira Mo Dewji matatani. Anakuambia kampuni ya Mo Dewji matatani, ripoti ya ufisadi mkubwa ya tua Tanzanite ina kurasa zaidi ya 150. Mzee Gulani atajwa. Wanakuambia JPM aga mwili wa Askofu Chengula na kutoa maneno. Pia nakwambia serikali yazindua visa vibali vya ukazi vya kielektroniki. Kwa juu hapa kuna kuambia kwamba polisi wapo imara, serikali ya Magufuli haibipiwi. Anakuambia Dr. Abbas nchi ina dawa za kutosha, tatizo ni uagizaji tu. Ukurasa wa nyuma Tanzanite unakuambia kauli ya JPM yaitesa Simba Sport Club. Anakuambia Ruka kuchezesha nusu fainali African. Pia anakuambia kuiona Mtibwa Dynamo ni buku mbili tu. Haya, hiyo ni gazeti la Tanzanite linakupasha hivyo. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Bernard Membe amwaga mamilioni, anakuambia Maalim Seif awasha moto wa katiba mpya. Pia anakuambia viingilio Simba, anakuambia Mbabane hadharani. Pia anakuambia Kigwangala achafua hali ya hewa mafao ya watumishi. SSRA yafunguka mjadala wazidi kushika kasi. Pia anakuambia upelelezi kesi ya Zitto Kabwe wakamilika. Pia nakwambia polisi wabana dereva wa Mbowe. Pia nakwambia Lugola awaonya wahalifu kutoibipu serikali. Mzee Robert Mugabe hawezi kutembea. Hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kwa nyuma ukiligeuza na kuambia Amber Rutty aendelea kusota rumande, viingilio Simba Mbabane hadharani, Okwi Juko warejea kuongeza kumradhi, kuongeza maangamizo kesho. Pia nakwambia Mtibwa yaanza kutupa karata shirikisho leo. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Sauti ya Watu Tanzania Daima kama unavyoliona hapo. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Nipashe. Nipashe anakuambia safari ya mwisho Rais Dr. John Pombe Magufuli ampongeza Askofu Chengula kukemea Mambo ya ushoga. Anakwambia janga la ajali, haisi mbili za gongana za ungua za ua watu 8. Anakwambia mafao halisi, anakwambia mamlaka za funguka kila kitu, zimo sababu NSSF kusitisha mafao, serikali yazuia kuikopa mifuko. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma gazeti la Nipashe wanakuambia Zahera aeleza siri ya ushindi Simba, Mbabane tambo za tawala, Manara awaita mashabiki kwa kuwaahidi. Sawa, gazeti hili hapa la Nipashe ndio linakupasha hivyo. Tuende katika gazeti la Mwananchi wanakuambia makala maalum ndege iliyotekwa mwaka 1982 kushinikiza Nyerere ajiuzuru. Ukurasa wa 4 anakuambia elimu Masau Bwire msemaji wa Ruvu Shooting kumbe ni mahiri wa somo la hisabati. Hapa wanakuambia JPM au kubali ujasiri wa Askofu Chengula. Pia anakuambia binti awaliza watu ukumbini akisimulia alivyokatishwa ndoto ya kusoma. Pia anakuambia utata waibuka uchaguzi wa Yanga, mke wa Kusaga na Diamond wamiliki Wasafi Televisheni. Pia nakwambia pamoja na majukumu ya kiroho askofu alisimamia ukweli ikiwemo kupinga ndoa za jinsia moja. Ukurasa wa nyuma wanakwambia rekodi ya ibeba Mtibwa, anakwambia utata waibuka uchaguzi wa Yanga. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma linakupasha hivyo, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania kama linavyoonekana hapa, anakwambia Kangi Lugola asisitiza uimara wa polisi, Real Madrid katika mtihani mwingine, UEFA leo, wastaafu wavuna mamilioni, JPM aguswa na msimamo wa Askofu Chengula. Kwa nyuma Mtanzania wanakwambia Vimane yapania soko la kimataifa, Simba yatenga dakika 180 kuimaliza Mbabane. Pia nakwambia Mtibwa kuwakabili Washelisheli na hasira za miaka 15. Hili ni gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Mwana la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia zege halilali ujenzi wa reli ya kisasa. Anakwambia SSR yadai wenyewe mkopo ndio wanaolalamikia mfumo mpya. Wenye mikopo ndio wanaolalamikia mfumo mpya. Anakwambia PM aagiza visa zitumiwe vibaya. Wewe waziri mkuu awataka wanaokwepa wafanyiwe shughuli zisizokusudiwa. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo hapo habari. Kwa nyuma wanakwambia Baruti azidi kusota rumande, kesi ya Aveva Kaburu yasogezwa hadi Ijumaa. Pia nakwambia Simba yaahidi kufanya makubwa dhidi ya Mbabane. Anakwambia Yanga yaanza nyodo kwa watani zao Simba. Sawa sawa. Tuende katika gazeti jingine, gazeti la michezo hili hapa. Tunaanza na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti wenyewe katika kurasa zao hapo za nyuma anakwambia hapa United hatarini kuikosa top 4. Aha. Haya, bingwa wenyewe wanasemaje? Wanakwambia Mtibwa tafuna hao Shelisheli. Pia anakwambia hapa mabingwa Ulaya leo patachimbika. Okwi aipa mzuka Simba, atua daa kuimaliza Mbabane, atinga mazoezini mashabiki Mbelgiji kicheko. Pia nakwambia Yanga hii ukiichukia unakufa. Sawa. Zahera amtaja kigogo anayempa jeuri, anakwambia Kagere afichua mapya Simba, kocha Roma aipiga mkwara mzito Madridi. Hili hapo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa, ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo mpenzi mtazamaji, siku nzuri kabisa ya Jumanne ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, mwaka ndio unaisha hivyo taratibu. Nikukumbushe tu magazeti ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa na Mtanzania kama unavyoona anakuambia wastaafu wavuna mabilioni, JPM waguswa na msimamo wa Askofu Chengula. Tulikuwa na gazeti la Mwananchi wanakuambia JPM akubali ujasiri wa Askofu Chengula. Tulikuwa na gazeti la Nipashe ambalo wanakuambia mafao halisi ndo haya hapo, wenye mikopo ndo wanaolalamika na hawaelewi.
Tanzania Daima wenyewe wanakuambia Kigwangalla chafua hali ya hewa mafao ya watumishi. Tulikuwa tuna gazeti la Tanzanite walikuwa wanakuambia ufisadi tira Mo Dewji matatani. Pia Uhuru hapa walikuwa wanakuambia virusi vya ukimwi vyazidi kudhibitiwa Tanzania. Basi hayo ndio magazeti ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Nikushukuru kwa kuweza kuwa na mimi muda wote huu hapo na asante.